Klabu ya Simba imethibitisha usajili wa winga wake ambaye ni Elie Mpanzu Kibisawala mwenye umri wa miaka 22 tu, ambaye ni raia wa nchi ya Demokrasia ya Kongo kwa mkataba wa miaka 2 akitokea katika klabu ya AS Vita Club. Na taarifa za wekundu wa Msimbazi ambao wametufikishia taarifa hiyo wakisema kwamba Mpanzu ambaye ni raia wa Demokrasia ya Kongo amejiunga na klabu ya Simba akiwa na matumaini makubwa ya kufanya mabadiliko katika klabu hiyo. Lakini pia uongozi wa Simba umetujulisha kwamba tukiwa na matumaini makubwa sana tunamsajili Elie Mpanzu tukitegemea atatuletea mabadiliko makubwa kwa sababu ana kipaji kikubwa ambacho amejaliwa. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye alikuwa fundi kabisa katika maeneo yote aliyopita na kupewa jina la winga Tereza, na ameramba kandarasi Msimbazi kandarasi la miaka 2. Elie Mpanzu tunategemea kuingia katika ushindani mkubwa dhidi ya wachezaji wenzake ambao wapo katika klabu ya Simba na wanaendelea kufanya vizuri. Hapa namzungumzia Ahoua, lakini pia namzungumzia Ateba na wengine kibao. So kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe na utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa kemkem kama hizi ambazo zitakuwa zikikufikia hapa hapa 7 Crown Media, na utakuwa umetisha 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 sana. So let's now you need to enjoy the day. This is 7 Crown Media. Tukiwa na matumaini makubwa sana tunamsajili Elie Mpanzu tukitegemea atatuletea mabadiliko makubwa kwa sababu ana kipaji kikubwa ambacho amejaliwa. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye alikuwa fundi kabisa katika maeneo yote aliyopita na kupewa jina la winga Tereza, na ameramba kandarasi Msimbazi kandarasi la miaka 2. Elie Mpanzu tunategemea kuingia katika ushindani mkubwa dhidi ya wachezaji wenzake ambao wapo katika klabu ya Simba na wanaendelea kufanya vizuri. Hapa namzungumzia Ahoua, lakini pia namzungumzia Ateba na wengine kibao. So kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe na utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa hapa hapa 7 Crown Media.